Huwa naangalia hapo mpaka naogopa. Kanisa hili wahubiri wengi wanapata fursa, hawahubiri ukweli wanaojua, hawahubiri. Hewa hatuhubiri ukweli tunaojua. Unapewa nafasi, unamung'unya maneno kabisa. Kanisa limetoa fedha, watu wameweka muda wao pale, lakini umeitwa wewe ufanye, lakini unaanza kuzungumza, oh, unajua hiki na kile, na unajua Jumapili ni ibada ya mnyama, na unajua kabisa sio siku ya ibada, unajua Mariamu hajaenda mbinguni, na unajua kabisa tuombe kwa wafu, unajua kabisa kuna hiki nafuata, unajua ukweli wa hiki na kile, lakini unasema unajua wengine tutawafundisha tukiwa ndani ya kanisa. Ufugaji wa minyoo. Wakatambua ya kwamba Yesu alikuwa nao. Na Biblia inaeleza Petro akijawa na Roho Mtakatifu. Hawakujua huyu sio mvuvi wa samaki, huyu ni mwingine anayenena ndani yake. Mpole, mtulivu, lakini ukweli wote anauweka mezani, kuonyesha kwamba mna hatari, kwa sababu huyo ndiye jina ambalo wanalopaswa kuokolewa wote wanaenda pale. Kwa hiyo wakawatisha, hawakutishika. Wakalazimika kuwaacha kwa sababu waliogopa watu, maana watu walikuwa huko nje, wataka waone watawafanya nini. Kundi la watu wengi. La pili, wakaona tunafanyaje kwa ule muujiza ambao ulikuwa wa wazi, ila tuwatikise tikise wasiendelee. Eti Petro anasema, yani tumepewa agizo, enendeni kuanzia Yerusalemu, halafu Uyahudi, halafu Samaria na mwisho wa nchi. Ninyi mnasema eti msisambaze. Nasema hukumuni ninyi wenyewe. Yani tusieneze tulichoagizwa kueneza. Wakawaruhusu waondoke wakiwa wametishiwa. Walipoenda wakaenda, kanisa inaonekana lilikuwa limekutanika mahali, wakafika wakaingia pale ambapo wanakutanikia, wakawapa habari hizo kanisa wote kwa pamoja. Ndio unasikia ile kwa nia moja, lile neno ambalo tuliangalia jana, kwa nia moja siku ya Sabato, kwa nia moja wakazungumza, ila mnaosikia kupumua kwa nguvu, breathing with force or with strength. Pamoja wakaenda mbele za Bwana, wakaanza kumpa Mungu utukufu. Angalia sala yao ilivyokuwa, wakampa Mungu utukufu, wakachukua historia wakanukuu kwenye Zaburi, watu wako wamezungukwa na wabaya ili wamtende yule uliyemtia mafuta wako, na Bwana ukaangalie. Na hivi wakazungumza neno la pekee, ebu wajaze, tujaze Roho Mtakatifu ili tunene kwa ujasiri. Hawakusema Bwana tutafanyaje? Yani Bwana ni hivi, tunahitaji uwezo wako, tuendelee kunena kwa ujasiri. Walipomaliza hiyo sala, Biblia inaeleza, sikiliza, tumewaambia hivi, marufuku kuzungumza habari za huyu Yesu na habari ya ufufuo, marufuku. Hapo ndipo ni kama Petro amepata kichaa. Petro akasema, ama tuwatii ninyi ama nani? Hukumuni ninyi wenyewe. Maana yake ni kwamba sisi tulikuwa tunakifanya hekaluni, hiyo tumepewa agizo na Mungu, tunamtii yeye. Leo mnataka tuwatii ninyi? Poleni, poleni. Kisha wakasema, maana hakuna wokovu katika mwingine yeyote chini ya nini ambalo wanadamu wapaswalo kuokolewa isipokuwa huyo Yesu Kristo. How can we? Tunawezaje kutomsema habari yake ambayo kwake yeye ndio wokovu? Wokovu hauko ndani yetu, wala hatuwezi kujitengenezea, uko ndani yake na tuna agizo lake. Leo mnatupatia agizo sisi. Sisi hawa, tafuteni wengine wa kuwatisha.